Sheni ni mtoto wako kabisa wa kumzaa au ni wa kumlea?
Shen ni mtoto wangu waku Shen ni mtoto wangu.
Mbona una kigugumizi leo? Leo jamani watazamaji, leo nimemkamata mzee mpaka nacheka hapa. Leo nimemkamata, anakuwa na kigugumizi kwenye kujibu kwamba Sheni ni mtoto wake mzazi au wa kumlea.
Shen ni mtoto wangu wa ushawaambia mimi.
Leo tuko na shehe ambaye tunamwona hapa mbele. Hakika kuna mambo mengi ambayo ya kujifunza na kujiuliza zaidi. Tumpe masikio, tumpe macho kumtazama na kumsikiliza kwa hiki kitu ambacho tunakipata hapa, na ni elimu tosha hususan katika sisi mambo yetu ya kijamii. Foxe TV na Hard Movement, unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu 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 kwa ajili tu ya mambo yakae sawa. Atatuambia anaitwa Shehe nani na ilikuwaje mpaka naye sisi tupo naye hapa. Kuna mambo mengi tu ambayo tutazungumza naye kuhusiana na mambo ambayo yametokea mengi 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 kuhusiana na mzozo wa bibi wa miaka 60. Shehe, habari?
Asafi.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tungependa kufahamu naitwa Shehe nani na shehe wa wapi?
Kwa jina mimi naitwa Sheikh Juma Salum, ni mkazi wa hapa Tabata Muslim. Na ni shekhe wa hapa Tabata. Ndio.
Haya, sasa tungependa kufahamu, tuanze hapa mwanzo. Kuzungumza swala zima, kwani kwenye mambo ya mahusiano, umri gani mpaka ufikie umri gani unaruhusiwa kuchumbia?
Mambo ya mahusiano, umri wa kuanza kuchumbiana ni inategemeana kwamba mtoto wa kike pindi anapofikia umri kuanzia miaka 9 mpaka 13, 15 mpaka 18.
Miaka 9.
Miaka 9, yani miaka 9 hiyo ni umri wa kisheria, lakini katika dini za Kiislamu, lakini kutokana na jamii na mabadiliko ya jamii, hiyo ndio miaka 9, ni miaka 9 ndio umri wa kwanza mtoto wa kike ana uwezo wa kuchumbia, yani baada ya kuvunja ungo. Ana uwezo wa kuchumbiwa mpaka umri wake utakapoishia, yani mpaka atakapofika kwenye ahadi yake ambayo ni kifo. Anaweza kuchumbiwa kuanzia miaka hiyo ambayo atavunja ungo na kuendelea. Mtoto wa kiume ni kuanzia miaka 15 anapofikia balighi, anaweza pia akafanyaje? Akachumbia na kuoa. Sasa mtoto wa kiume kidogo kunakuwa na vipengele vingi, kwa sababu mtoto wa kiume inahitajika pia awe na uwezo. Yule ambaye atajiona ana uwezo, uwezo wa nini? Yani uwezo wa kujikimu kimaisha na uwezo wa nguvu za kiume, yani urijali, ule wanaume wenyewe. Maana tuna tofauti baina ya kati ya mwanaume na mwanaume na uwanaume wenyewe. Yani watoto tu anaweza akawa ni kijana amefikisha umri, lakini hana uwezo wa kuwa mwanaume, yani kuendesha mambo ya kifamilia. Kwa hiyo hataruhusiwa kuoa. Lakini kama anajiweza kuwa mwanaume, maana yake ule wanaume wenyewe pamoja na kujikimu kimaisha, huyo mtu anaruhusiwa kuoa mpaka kuanzia hapo atakapojiweza kimaisha mpaka atakapokufa ana uwezo.
Hata kama akiwa na miaka 15 lakini akiwa na uwezo wa kiuchumi anaweza kuoa.
Akiwa na miaka 15 akiwa na uwezo wa kiuchumi na uwezo mwingine ambao ni mwanaume anaweza akaoa kwa mujibu wa sheria za dini na hata sheria za dini kwamba mtu atakapojiweza pale akiwa na ameshakuwa balighi akajiweza, anaweza kuoa muda wote kuanzia hapo.
Kwa mwanamke miaka 9, kwa mwanaume ambaye labda ana uwezo akamuona labda binti mdogo miaka 10, miaka 9 anaruhusiwa tu.
Miaka 10, miaka 9,
Kwa sababu miaka 9 au miaka 10 kuendelea hapo ndo anaruhusiwa binti kuchumbiwa. Sasa tunataka tufahamu, anaruhusiwa kuchumbiwa, yeye hana masharti yoyote kwamba labda hawa na uwezo wa kufanya kitu fulani, kumudu labda tendo, yaani vitu vingi vingi vingi, kumudu mwanaume, kuna mambo mengi sana. Na huo umri tunaona ni mdogo.
huo umri ni mdogo, na kwa kuwa tunapoishi hapa Tanzania serikali pia hairuhusu. Kwa hiyo lazima kwanza mambo hata kama ni ya kidini, lazima kwa hapa tulipo utafanya kulingana na serikali. Kama sheria za dini zina eti za nchi zinaruhusu kwamba binti miaka hiyo 9, miaka hiyo 10, miaka 12 ni muda wa kusoma, basi hata sisi tutafuata sheria za nini? Za nchi, kwa sababu kufuata sheria za nchi ni katika imani.
Yaani mtu anayefuata kanuni na taratibu za dini yake, pia Uislamu umemtambua kwamba huyo mtu anakuwa ni mzalendo na muumini wa kweli anayefuata sheria za nchi. Kwa hiyo tutachukua kipengele hiko cha kufuata sheria za nchi binti atakapomaliza muda wake wa masomo. Manake ukimuozesha binti wa miaka 9 kwa sasa hivi au 10, manake serikali wewe utakamatwa. Sasa kwa nini ujilazimishie kufanya kitu ambacho kitakupelekea wewe kuwa katika sehemu sio salama? Kwa hiyo japo mambo ya kuoa na mambo mengine, lakini mwanadamu umehusiwa kuangalia pia usalama wako. Na ndio maana hata dini yetu ilivyoanza kutangazwa mwanzo, kuna watu waliipinga dini hiyo kutokana tu walitaka kuuawa. Kwa hiyo pia usalama wa wako wewe ni muhimu zaidi pia. Kwa hiyo binti wa miaka 10 na miaka 9, miaka 12 mpaka 18 au miaka 17 atakapomaliza kusoma anaweza akaolewa, lakini kwa mwanamke inakuwa sio kama mwanaume. Mwanamke anaweza akawa anaweza kuolewa, lakini anatafuta kitu kingine ambacho ni ridhaa ya wazazi wake. Mtoto wa kike tofauti na wa kiume. Yaani wa kiume akijiweza akasema mimi nataka kuoa, akawa na miaka 25, anaweza mzazi akaamua bana, mimi akasema mimi nataka kufanyaje? Kuoa kwa sababu najikiweza kimaisha, najikimu. Hata mzazi wake asiposema, mzazi wake akasema bana, mimi bana swala hilo mimi siko radhi nayo, mtoto wa kiume anaoa kwa sababu si anajikimu, anajiweza. Lakini mtoto wa kike inahitaji anapoolewa kuwe na mawalii, msimamizi wake. Hasa msimamizi anakuwa ni katika watu wa familia, anakuwa ni baba. Baba akikosekana, msimamizi wake mwingine anakuwa ni babu. Kwa hiyo mtoto wa kike na wa kiume ina utofauti kidogo.
Mpaka wazazi walizie.
Mtoto wa kike.
Mpaka wazazi walizie. Ina maana katika umri huo wazazi wakilizia basi binti anaolewa.
Umri huo wazazi wakiridhia kwamba mume wa mwanangu anatakiwa afanyaje? Aolewe. Basi anaweza akaolewa. Japo serikali sasa tena itakataa. Kwa hiyo tutabidi ufuate kwamba wazazi na pia ufuate kanuni za nchi. Kwa hiyo kanuni za nchi zikitimia, za wazazi zikitimia, basi dini haina tatizo.
Haya, tuingie hapa kwenye mjadala kidogo. Tumeona kuna mambo mengi sana hapa ambayo yametokea hapa katikati, hususan katika jamii zetu sisi za Kiafrika tumekuwa tumeshangaa kidogo. Kijana miaka 27 kutaka kumuoa bibi ya miaka 60.
Hilo swala kwangu mimi naliona hilo swala lina njia nyingi za kupita. Kuna njia kama mbili au tatu. Njia ya kwanza kidini, hilo swala halina mshangao wote, kwa sababu mtu tushasema kwamba binti bibi yule tayari ni ana umri wa kuolewa, kwa sababu ni mtu mzima anaje.
Unaweza ukatuwekea hata na vifungu kidogo vya kwenye Qur'an.
Qur'ani hilo swala walisema kwamba Qur'ani yule bibi hatuwezi, kwa sababu sija kumfahamu yule bibi vizuri kwamba ni mjane au ilikuwaje au ilikuwa, sitaki kwenda huko. Lakini kama ni mjane, pia swala la kumstiri mjane, mtu ambaye tayari ameshafiwa na mume wake, hilo swala dini nafikiri zinasisitiza swala hilo, kwa sababu kama ni bibi ambaye bado anahitaji masuala ya kimapenzi, ukamwambia wewe hauruhusiwi kuolewa, maana yake unataka afanyaje sasa? Akajiuze? Ni wewe unamuona bibi, lakini yeye anaona bado ana hisia. Hai, huyo kijana wa miaka 27 yeye kasema bana, mimi kipendo changu ni huyu bibi, nataka nimtunze, nimlee bibi. Hasa hapo kuna tatizo gani la kijana kumlea bibi? Hakuna. Kwa hiyo kama wao wameridhiana kwamba bibi amekubali kuolewa na kijana, na kijana kwa moyo wake safi kakubali, bana, mimi namuoa bibi bila kulazimishwa, hakuna tatizo. Acha waoane kama wanaoana. Sasa la kinasaha sasa, kama ushauri, na mtizamo wa dunia sasa, kwa sababu kijana anatakiwa afanye shughuli za maendeleo. Hatusemi kwamba kijana ukimuoa bibi huwezi kufanya maendeleo. Unaweza ukafanya maendeleo, lakini maendeleo mazuri na yasiyokuwa na magumashi ni yale kijana ambao utaoa kijana mwenzako, alafu muanze maisha ya uchanga kwa pamoja. Hata watoto mnapowapata basi mnakuwa mna furaha wote, kulikoni mwenzako anaitwa bibi na wewe unaitwa Baba au mjomba au wale watoto wa bibi wanakuona tena wewe ni bwana mdogo. Kwa hiyo swala hilo linakuwa hata halipendezi hata kimtizamo wa kawaida, lakini kidini halina tatizo.
Kwenye baadhi ya labda vifungu kwenye vya dini, kwenye Qur'ani pia vifungu, kuna vifungu vyovyote ambavyo vimeelezea umri, kupishana kidogo kwenye swala la mke na mume?
Qur'ani haijazungumzia mambo ya umri. Ndio maana kuoana hakuna sharti lolote katika kuoana linalozingatia umri. Limezingatia umri mdogo, lakini sio umri mkubwa. Yaani umri mdogo, yani Qur'ani imekataza kumuoa mtu ambaye hajawa na baleghe, mtu ambaye ni mke wa mtu huwezi kumuoa, Qur'ani inakataa. Mtu ambaye ni majnun, mtu ambaye hana akili timamu huwezi ukamuoa. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ambavyo Qur'ani imefanyaje? Imevikataza. Mtu ambaye ni mwanaume wewe huwezi kumuoa kwenye dini yetu ya Kiislamu, unaona? Lakini kitu ambacho ni ukubwa au mtu ana akili zake timamu, yani kama huyo bibi tunamwona ana miaka 60, ana akili zake timamu, mtu huyu anaweza kuolewa kwa sababu hakuna sharti ambalo linasema kwamba asiolewe. Na kijana miaka 27 huyo ni mtu mzima. Unaona? Kwa hiyo huyo kijana wa miaka 27 ni mtu ambaye kwenye Qur'ani anaruhusiwa kuoa kama yeye atasema kwamba mimi najiweza kimaisha kumlisha huyu mtu na najiweza, kwa maana ya kujiweza anaruhusiwa kuoa. Ila Qur'ani imekataza kuoa mtu ambaye nitacha sifa za uchache ambazo imekataza kwamba mtu mjinga huwezi ukamuoa. Yaani mwenda wazimu huwezi ukamuoa. Mtu ambaye
Unasema hata kwenye kifungu gani labda watu wanaweza kusema huyu bwana shehe, yaani hebu utaje vifungu ili watu waseme kweli tupo na shehe.
unajua Qur'ani bana haijazungumzia neno moja moja. Mfano aya za kuoana, Mwenyezi Mungu anasema waankihu ayama minkum wasalihina. Hiyo ni vitu ambavyo Qur'ani imetaja kwa pamoja, lakini suna zimekuja kufafanua. Yaani Qur'ani ni kitu ambacho kinazungumzia kwa mafuhumu ya jambo zima, lakini kuna uchambuzi ambao unafanyika, ndio unafanyika kutoka kwenye sunna sasa. Qur'ani imesema oweni labda oweni wanawake. Ikataja sifa wangapi, wawili, watatu mpaka wanne. Hapo tumetajiwa idadi. Lakini kwenye kuoa haijasema msimuoe mtu mwenye miaka 20 fulani, hakuna kulipotaja. Ila ni mafuhumu ya wale washereheshaji ndio wanasherehesha namna hiyo.
Tuje hapa, mzazi yupo na misimamo ya dini, lakini amebahatika kupata labda kijana kama tulivyoona hapa, tukaambiwa labda kijana mpaka anataka kubadili dini kwa sababu ya mwanamke. Ani atoke kwenye upande wa Uislamu aende kwenye upande wa dini ya mwanamke, upande wa Kikristo. Kwa upande
Katika dini yetu kuna mambo ambayo mtu akiyafanya anaweza kujitoa katika familia. Jambo gani? Ni jambo la kuwa imani tofauti. Yaani sidhani hata Mkristo akiwa na Muislamu inahesabika hiyo ni ndoa, sio ndoa. Katika Uislamu kuna mambo ambayo mtu akiyafanya anatoka katika unasaba na mtu fulani. Hiko kisa au kitu kama hiko sio leo mara ya kwanza kutokea. Kimeshawahi kutokea huko nyuma. Kuna mtume ambaye mtume alikuwa anaitwa Nabii Nuhu. Huyo ni mtume wetu na Waislamu wote wanakubaliana kwamba huyo ni nani? Na mtume. Ni mtume. Huyo mtume alikuwa na watoto ambao watoto wake walikuwa wanafanya kazi tofauti na yeye. Na ilipokuja gharka, yani maangamizi ya Mwenyezi Mungu, basi yule mtume mtoto wake aliangamia. Lakini alivyokuwa anaangamia, kwa sababu alikuwa anamuona anavyoangamia na anavyohangaika mtoto kuomba msaada, mtume alimwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yule ni mwanangu. Mwenyezi Mungu akasemaje? Huyo sio mwanao. Mtume akasema tena, yule ni nani? Ni mwanangu. Mwenyezi Mungu akamwambia, huyo sio mwanao, bali huyo ni mtu aliyotenda matendo sio mazuri. Ushanielewa? Kwa hiyo Nuhu alikataliwa na Mwenyezi Mungu yule mwanaye kuwa mwanaye kwa sababu matendo yake hayaendani na nani? Na yeye. Tunaangalia kisa cha pili. Kisa cha pili ni Adam na Hawa, kwamba Mwenyezi Mungu aliwaambia, ewe Adam, wewe peponi ishi wewe na nani? Na mke wako. Na nani? Na mke wako. Lakini Nuhu na Firauni alikuwa na mke wake anaitwa Asia. Na huyu Lutu alikuwa na mwanamke wake, lakini Qur'ani haijawataja kama ni mke wake, inasema mwanamke wa Lutu Na mwanamke wa nani? Wa Firauni. Kwa hiyo tumeona tofauti hapo. Kuna mke na mwanamke. Kwa hiyo mke ni yule ambaye wewe unaishi mazingira ambaye yeye anaishi, yani mazingira yenu, dini zenu zinafanana, huyu anaitwa mke. Kama mke utamuoa ndani alafu akaenda kinyume na wewe unavyoenda, huyu anakuwa sio mke, anakuwa ni mwanamke. Kwa hiyo na huyu mzee kama mwanae ataamua kubadilisha dini na akawa nani? Tofauti na dini yake, endapo yeye msimamo wa mzee mwingine na mtoto anakuwa na msimamo mwingine, huyo mtoto anakuwa siye mwanae, anakuwa ni mtu mwingine, kashajitoa kwenye utoto huyo mzee kutokana na kipengele cha kufanya kazi na kuamini tofauti na nani? Na baba yake. Nafikiri umeshaniamini. Kwa hiyo mzee hawezi akamlazimisha mwanangu baki kwenye dini yako, sijui fanya nini, kwa sababu binadamu anapokuwa anakuwa na hiari ya kutenda. Kwa hiyo sasa kama mwanao kaamua kwenda kule utakufanya nini? Kwa hiyo haina jinsi. Kwa hiyo yule mtoto atajitoa kwenye ubini ya ule mzee kidini, lakini ina maana masuala yake mzee hatohusiana naye masuala yake, na yale yeye hatorudi kwenye masuala ya mzee.
Yaani atakuwa ameondoka kwenye masuala ya kidini, lakini atabaki kuwa kama baba, au baba pia sio babake.
Kiimani ya yuko baba, muonekano wa nje utabaki unaitwa ni nani? Ni baba, lakini kutokana na dini aliyoingia yeye hawezi akawa na baba kama huyo. Sijui umeshanielewa hapo, itakuwa ni ngumu kuelewana najua. Yaani mzee yeye akawa Muislamu, mtoto akawa labda mpagani, mnaswara na dini zingine zozote. Masala ya huyu mtoto mzee hatoulizwa, na masala ya mzee mtoto huyu hatoulizwa. Yani hapo kinasaba itabaki tu bana ni fulani mtoto fulani. Kwanza hata kimatamshi ya maneno watu watakuwa wanashangaa. Yani sasa hivi mfano mtoto ameenda kanisani, unaambiwa anaitwa labda Joseph Abdurrahmani. Yani hata wale wahudhuriaji huyu mbona jina la babake na vipi na majina yetu sisi haziendani. Lakini yule mzee atakuwa sio mzee wake tena. Yule mzee atakuwa sio mzee wake.
Kwa hiyo ina maana sio sawa kwa mtoto kwenda upande wa pili.
Sio sawa kwa mtoto kwenda upande wa pili. Unajua dini bana, sio kwamba sio sawa. Unapokuwa binadamu, binadamu yeyote ameumbwa kwa ajili ya kujifunza. Kwa ajili ya kufanyaje? Ya kujifunza. Na wanadamu wengi tunaiga. Lao sio kuiga, hapa Tanzania mpaka leo bado tungekuwa na nyumba za makuti. Lakini kwa sababu baadhi ya watu wametembea, wameenda huko, wameona watu wanavyojenga magorofa, watu wanavyoendesha ndege, na sisi Tanzania tukaona bora tufanyaje? Tuige, lakini sio kuiga ambapo kuna madhara, ni kuiga kwenye nini? Kwenye faida. Pia dini hizi tunazoziongelea, kuna mtu mwingine yeye kakuta baba yake labda Mkristo au Muislamu, na yeye akawa nini? Ni Muislamu, kafuata tu dini ya nini? Ya baba, lakini ushahidi na usomi na utaalamu wa hiyo dini hana. Alafu akaishi, baadaye akaja kwenda kwenye dini akasikiliza maneno akaamua, mimi ngoja nihamie huku, mbona huku anaeleza vizuri, kumbe na dini yake inaeleza, lakini yeye sio mfuatiliaji. Kwa hiyo akibadilika mtu kama huyo, huwezi ukasema ni jambo sio zuri Muislamu kwenda kwenye Ukristo, lakini kama mtu itambidi imemlazimikia yeye kaamua kwenda, hatuwezi kumfunga minyororo. Ila misimamo ya sheria yetu ya dini kwamba mtu akitoka kama ni
Umesema sio jambo zuri la kwamba Muislamu kwenda kwenye Ukristo na kwa Mkristo kwenda kwenye Uislamu.
hasa hapo kila mtu huwa anavutia kwake. Mkristo akienda kwenye Uislamu, Waislamu wanasema njoo, kwa sababu Muislamu atasema bana, dini yangu ina mambo 1 2 3. Lakini na Mkristo naye atasema dini yangu ina mambo mazuri 1 2 3. Sasa kutokana na mambo yote kwa yote, dini hizi zitakuwepo kwa sababu zilikuwepo na zitakuwepo mpaka siku ya mwisho, mpaka dunia ifanyaje? Iishe. Lakini cha msingi ambacho kinatakiwa kufanyika katika dini ni masuala ya amani, upendo, mshikamano na ushirikiano, kwa sababu sisi ni binadamu tunafanana katika maumbile.
Haya, watu wengi hapa wanasema labda kwamba upande wa Uislamu kidogo ndo wanakuwa wanasimamia sana mambo ya haki zao, wanafuata sana sheria za kwenye Qur'ani, kwamba endapo mwanamke binti wa Kiislamu akitaka labda kwenda upande wa Kikristo, kuolewa na Mkristo, inakuwa ni ugumu, familia yote inamtenga. Lakini kwa upande wa Kikristo Kutoka binti kutoka kwenye Ukristo kwenda kwenye kuolewa na mwanaume wa Kiislamu inakuwa ni easy tu, yani ni rahisi na watu wanakuwa ni kawaida na wanamuunga mkono kwenda kwenye hiyo harusi.
Unajua, mtu yoyote ambaye anafuatilia usomaji wa dini yake lazima atakuwa ni mgumu mtu kutoka kwenye dini yake kwenda kwenye dini nyingine. Sasa Waislamu walio wengi huwa hata kama hawajasoma wachache, lakini wao huwa wanajisomea hata wenyewe. Shane, sio kwamba ni watu ambao wanaenda kwenye huko kwenye, sitaki mambo ya dini haya ya kidini kuyazungumzia sana kwa sababu ni lazima kuheshimiana mambo ya kidini. Ila Waislamu wengi huwa tuna utaratibu wa kusoma. Yaani huwezi ukapangiwa na shekhe akakwambia msahafu soma juzu moja tu. Ni wewe mwenyewe unasoma mwanzo mpaka mwisho. Yaani wewe mwenyewe unajua kwamba dini yangu naifuata na 1 2 3, ina 1 2 3, unajua mambo yote. Sasa mtu anapokuwa anaenda kinyume na hiki na yale mambo ambayo yameahidiwa na mambo yaliyozungumziwa katika, lazima uwe mkali, kwa sababu unamuona wewe unakuwaje unakwenda huku na huku tayari ushasoma. Je, una ushahidi wa jambo hili? Tukae tuzungumze. Hasa kama mtu kaamua bana, mimi naondoka, mimi naondoka, mimi, wewe huna cha kufanya. Na mtu lazima anakuwa ni mkali kutokana na yule ni mwanao. Na Waislamu tumesisitizwa kwamba mwanao unapomzaa au mke wako huyo, wewe unakuwa ndio mchunga wake. Na inapofika siku ya mwisho, matendo yako hata kama ukitenda mazuri vipi, lazima utauliziwa kuhusiana na familia yako, kuhusiana na mke wako. Hasa mtu kutokana na ile dhima ya kuulizwa na jinsi alivyoelewa Qur'ani inasema nini na uoga ile kumwogopa Mungu, khushu, mtu anajifikiria sasa, mimi endapo binti yangu tamwachia atakwenda kule, inakuwaje wakati huyu mimi ni mchunga wake? Kwa hiyo ndio maana mtu anakuwa ni mkali, kwa sababu anakuwa kwanza atashindwa vipi na kitu ambacho anakimiliki. Hapo ndo watu wengi wanakuwa ni wakali. Kwa hiyo haya masuala ya huko kwenye dini sana sitaki niyazungumzie sana, kwa sababu haya masuala ni ya kiimani zaidi.
Haya, na kwa hiyo ina maana baba akiungana, kwa mfano mzee huyu tunamwona ameungana na kijana wake. Kwamba bwana amehofia labda mtoto ametishia hadi kujiua. Inakuwaje kwenye upande? Mzee anaweza akakubali?
Mzee hawezi atakiwa akubali, kwa sababu akikubali yeye mzee pia mzigo huo atatwishwa. Na pia sisi Waislamu tutabaki na mambo yetu na yeye atakuwa mfanyaje? Atatwishwa, kwa sababu kwamba kwanza mtu katika Uislamu au katika dini yake anapoamua kufanya jambo kwa kumridhisha mwanaye, yeye anakuwa tayari ana mambo yake ambayo, lakini akifuata dini inakuwa ni mambo ya dini na mambo ya kijamii ni mambo mawili tofauti. Kwa hiyo utakuwa pamoja na mwanaye, lakini dini haitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo dini itakuwa inabaki kama dini, na mambo aliyofanya mtu ya kumkubalia labda mwanaye kubadilisha dini au hata asipomkubalia, yeye anabidi abaki kama ana msimamo wa dini, abaki na msimamo wake wa dini. Kama ameamua kujiunga na mwanaye ajiunge. Yeah, ndio inavyokuwa, kwa sababu dini haina ruksa ya kusema kwamba mwanangu anataka kujiua basi na mimi niache dini nimfuate mwanangu. Hamna kitu kama hiko. Kama ni Muislamu nabaki kwenye Uislamu, yeye kama akaamua kujiua acha akajiua, haina shida.
Akajua tu hana shida.
Haina shida.
Hata kijiua inakuwa labda ni wewe umekuwa umesimamia haki.
Mimi si niko kwenye dini, wewe mimi wewe mwanangu na mimi ni baba yako. Wewe unataka ukajiue kwa sababu unataka kitu ambacho amekikataza Mwenyezi Mungu. Kwa maana jambo la kutoka kwenye dini kwenda kwenye dini nyingine, Mwenyezi Mungu hawezi kuridhia jambo hilo. Hasa wewe unataka kujiua kwa kutishia uhai wako wewe kwamba mimi nitafanyaje? Nitajiua. Kwa hiyo wewe unamwangalia msimamo wangu bana, kama unataka kujiua bana, wewe bana njoo kwenye dini. Hutaki bana, unataka kujiua bana, nenda tu kama unaenda. Basi ajue kama anataka, sasa utafanya nini? Kwa sababu hata hivyo tena kesho na kesho kutwa atatoka kwenye Ukristo atasema nataka niende kwenye dini nyingine. Kama hamtaki nataka mimi nikajiue. Hasa utakuwa unafuata msimamo wake na kuwaje? Kwa hiyo itakuwa kama fitna, unaenda huko kwa sababu mwanao anataka kujiua, unaenda huko kwa sababu sasa unakuwa ni mtoto wa bata sasa. Maana bata mtoto anataka kuchukua na kunguru anaenda huku, akirudi tena huyu mwingine anataka kuja anabaki anakimbia. Lakini kuku watoto wake wanakuja kujificha kwenye miguu yake. Na kuku anabaki na msimamo wake ametulia. Bata anahangaika kwa sababu watoto mwingine anakimbilia huku mwingine huku. Sasa utakuwa bata utakuwa kuku. Bora ubaki kama kuku, kuku anasimama sehemu moja, watoto wote wanakuja chini ya miguu yake na yeye anasimama. Mambo hayo ndio yanakuwa. Kwa hiyo dini haiwezi kuyumbishwa kisa mwanao, sababu kufa watu wengi wamekufa sana kwa sababu ya dini. Wengi sana wamekufa.
Kwa hiyo mtu mmoja aweze akakusababishia wewe kama una imani kutoka kwenye imani yako kisa yeye. Kwa hiyo kama anataka kuridhishwa na yeye, mwambie bana, wewe unachokifanya kama.
Haya, nadhani tumepata mwafaka mzuri na mawaidha machache tu, nadhani tumeelewa kwa makini kuhusiana na swala zima la mambo ya kuoa, umri gani, na masuala ya dini kidogo hapo tunajua tumejifunza kwa namna moja au nyingine. Nadhani wewe kama ni kijana unataka kuoa, nadhani utakuwa umepata kuelewa. Wewe binti unataka kuolewa, nadhani utakuwa umeelewa kidogo hapo. Kuna mambo mengi sana ambayo utakuwa umejifunza na umeelewa kuhusiana na hii kitu ambacho kinaendelea. Hii ni Foxe TV, na wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ya kijamii ambayo yanaendelea hapa. Asante.